Asante sana Mheshimiwa Raphael, His Excellency the President na viongozi wote na wananchi wa hapa Busia County. Bwana Yesu asifiwe. Mulembe. Muri muoyo. Muri baramu. Asanteni sana. Mimi hata kabla niseme moja ile niko nayo, nataka nishukuru sana huyu MP wenu Raphael Wanjala, kwa sababu sasa kutoka leo nimeona ameshika laini. Pale alisema hatachoma barabara, hata mimi hiyo pesa rais akiniagiza nitaweka kwa budget. Na sasa kile utaomba Mheshimiwa Wanjala, sasa mimi nitatimiza, kwa sababu rais ako hapa na wewe uko hapa kama mbunge kuthibitisha ya kwamba tulichaguana last year, ukachaguliwa kama mbunge, ukakalia kiti na wale mlishindana nao wakaenda zao, na rais pia ako hapa, alichaguliwa the same day. Asante sana kwa kuelewa hiyo maneno. Mheshimiwa Rais, yangu niruhusu ninene kidogo kama mwenyekiti wa budget. And I am saying so because saa zingine tunaenda tunafungua barabara, tunafungua miradi ya maji, lakini umeweka pesa mingi sana kwa the soft side of our economy. And many times we are not differentiating between economy and economic development projects. And many times we put our president into a corner ya miradi peke yake, miradi ya barabara na ile ingine ya infrastructure. Our president, our budget that we read is 3.7 trillion. Our economy is 16 trillion. And therefore, the budget component of our economy is only 23%. Out of that 23%, which is 3.7 trillion shillings, only 807 is infrastructural development projects. And therefore, hii tunaona yote ya miradi ya barabara na ingine, it only accounts for less than 6% of our entire GDP. Nasema hii yote na kizungumiki kwa nini? Kwa sababu ni muhimu. Rais wetu katika budget aliniambia niweke pesa ambayo ni ya kusaidia sana, yenye si ya vitu kama barabara, ambayo itaweka watu pesa mfukoni. Mheshimiwa Rais, in this blue economy, nakumbuka ulinipigia simu katika the last days of budget making na ukanieleza tuweke over 1.5 billion shillings of stock assessment in regards to our deep sea fishing. Pia Rais, ukanieleza niweke over 1 billion shillings of training our young people to participate in deep sea fishing. Why? Our vessels zile ziko Kenya ambazo zinafanya deep sea fishing, their captains actually come from other countries like Namibia. Rais akasema hiyo haiwezi endelea, we are going to train our own youth, wanaenda huko hata kwa ocean to do fishing, na huko mshahara ile dogo zaidi ni $1,000 per month. Rais wetu, asante sana. Pia ukatueleza tuweke pesa maneno kama hii ya landing sites, kwa sababu the soft side of the economy is the one that touches the hearts and the households of the Republic of Kenya. Nikimalizia, Rais, mimi nakupongeza nikiwa hapa Busia kwa sababu wewe juzi umeagiza wakongwe wetu, wazazi wetu wale wako over 70 years and above ambao hawajawekwa kwa register ya kupewa pesa ya serikali. Wewe umesema register ifunguliwe, hawa wazazi wetu wote wamefikisha 70 years wawekwe ndani hapo. Na wewe rais ukasema kabla mshahara yetu ilipwe kama wabunge, tutakuwa tunaipa hawa wazazi wetu kwa sababu hao ni baraka ya nchi ya Kenya. Na hayo mengi, mimi nashukuru Wanjala, tushikilie hapo. Na tukishikilia hapo, Mheshimiwa Wanjala, hata piga simu jioni. Najua yule rafiki yako mwingine yule walikuwa wanashindana na rais, najua uko na namba yake ya simu, umpigie simu umwambie rais alikuwa hapa, na wewe umesema hakuna kuchoma barabara, na umesema hata tukiongea yale madai iko huku kule Nairobi, wewe umekubali uchaguzi imeisha, na wewe umekubali ya kwamba tukifanya jukumu zote hakuna maandamano ya kuchoma mali ya wananchi, na pia umesema hakuna mkate nusu, na pia umesema.
Na pia umesema sio hata mkate nusu, hata slice hapana, kwa sababu wewe ni muungwana. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kitu umesahau kusema, na hata mimi nikapata kiti ya Chairman Implementation Committee. Bas, Mheshimiwa, Your Excellency,